Yesu asifiwe, rafiki yangu mpendwa. Nina imani Mwenyezi Mungu ameendelea kuwa mwema kwako katika maisha yako na familia yako na hata marafiki zako, kutupatia nafasi ya asubuhi ya leo kukutana katika hii familia kwa ajili ya maombi. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Karibu, tunaendelea kuangazia hatua za kukumbukwa, hatua za kukumbukwa, na msingi mkuu ambao tunafuatilia ni kwamba kitabu cha Mathayo sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 22, tunaendelea kushuka taratibu sana, lakini kwa uhakika Bwana yuko pamoja na sisi akitufundisha na kutuelekeza yatupasayo. Jana tulishia mstari wa 26, neno la Bwana lilisema, wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu, wakapiga yowe kwa hofu. 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Haleluya! Hapo ndipo ambapo tunaingia leo. Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Tuombe. Baba wa mbinguni, wakati ni sasa tunapofungua neno lako, tutangulie, bongo zetu zikuelekeze wewe, zikuelekee wewe, ukajifunue kwetu kwa jina la Yesu, amina. Yesu akiwa na wanafunzi wake, akiwa anawaelekea wanafunzi wake, wanafunzi wake walipomuona waliona kivuli. Kile kivuli kiliwatia shaka. Wanafunzi wake waliogopa. Walipoogopa wakapiga yowe. Sasa waliona ni kivuli, na ni kweli kwa wale ambao mnapatikana maeneo hayo ya kanda ya ziwa, mtagundua, au maeneo ambayo wanavua wavuvi, mtagundua kwamba wakati ambapo kuna mbalamwezi na mwanga umetoka vizuri, unaweza kuakisi ukaona kila kitu kikiwa hadharani, yani kikiwa vizuri kabisa, kukiwa na huo mwangaza. Hasa hebu fikiria kule ambako mbalamwezi inapiga, halafu kitokee kivuli kitu fulani. Lazima kuogopa kuna kuwepo, kwa sababu sio kitu cha kawaida, tena kivuli cha mtu. Kwa kweli wanafunzi wa Yesu walipiga yowe, waliogopa, waliogopa. Walipoogopa wakapiga yowe. Sasa yowe maana yake nini? Yowe ni kelele za kutaka uokozi. Yowe ni kelele za kutaka uokozi. Sijajua katika makabila tofauti tofauti ambayo kila mtu yuko hapa, mtu akipata na dharura yoyote ndani, labda tuseme kwamba nyoka ameingia ndani, ndo mama labda ameona kwa ghafla, kuna kelele ambayo anaipiga ili ya kwamba iweze kusaidia watu wasikie kwamba hii kelele sio ya kawaida, wakimbie kuja kumsaidia, mengine yaweze kuendelea. Au labda ameungua na maji ya moto, kuna kelele fulani anaipiga ili itambulike kwamba kuna dharura ya haraka sana ambayo anatakiwa kuishughulikia. Sasa katika maisha wanafunzi wa Yesu walipiga yowe baada ya kuona kivuli. Kwa hiyo hakikuwa kitu cha kawaida, wakapiga yowe kwa hofu sana, wakitaka uokozi, wakikumbuka kwamba ndani ya boti Yesu hayupo, hayupo kabisa Yesu. Kwa hiyo sasa wakapiga yowe, wakapiga kelele ili kwamba wapate msaada. Ili wapate msaada. Sasa yowe sijui ni ya namna gani, rafiki yangu, asubuhi ya leo waweza kuipiga upate msaada. Jambo ni moja tu, Warumi anatutia moyo ya kwamba tunapaswa kuikimbia dhambi, dhambi ambayo inaharibu maisha yetu ya kiroho, dhambi ambayo inaharibu uhusiano wetu sisi na Kristo, dhambi ambayo inaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Dhambi yenyewe inatutenga kabisa mbali na Kristo. Ukiona ya kwamba dhambi inakukaribia, piga yowe ya kiroho.
Tafuta neno la Mungu lilipo, mtafute Bwana wakati huo. Ukiona kwamba vikwazo vimekujia, piga yowe, hakika naye Bwana atanyosha mkono wake kukusaidia. Sasa wanafunzi wake baada ya kwamba wamepiga yowe wapate msaada, yowe ambayo iliashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa. Biblia hii ya Kiswahili inasema waliona kivuli. Ukisoma King James Version ile ya Kiingereza, Biblia inasema kwamba is he a ghost? Yani, je, ni mzimu? Na hayo mambo huwa yanatokea sana. Ukipiga story na hao watu ambao wako kwenye maji, wanasema wanaona vitu vya ajabu ajabu. Sasa mzimu wengine wanaita vinyamkela, Wahehe wanasema vinyamkela. Is he a ghost? Wakapiga yowe, hawakuamini ambacho kinatokea. Piga yowe ya kiroho, kutafuta wokovu, kutafuta msaada wa Kristo ambaye yeye atakuwa msaada wa maisha yako, yeye ambaye atakuokoa kutoka katika changamoto, atakuokoa kutoka kwenye dhambi. Tunajifunza kwamba Yusufu aliweza kupiga yowe ya kiroho, akakimbia dhambi ambayo mke wa Potifa alikuwa ameshajisogeza kabisa ili kumwangusha Yusufu, lakini kwa sababu ya uaminifu wa Yusufu, kwa sababu ya uwepo wa Mungu ndani yake, kwa sababu ya sauti ya Roho Mtakatifu kunong'oneza ndani yake ya kwamba hiki sio kitakatifu, Yusufu aliweza kushinda jaribu. Ukisoma Mwanzo 39 na ule mstari wa 9, Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu nimkosee Mungu wangu? Maisha yako ya kiroho, kwa nini umkosee Mungu, umfurahishe mwanadamu mwenzako? Eti umfurahishe huyo baba huyo, ama umfurahishe yule mama, yule kaka, yule binti. Kwa nini umfurahishe? Ama kwa nini umfurahishe bosi wako kwa kumkosea Mungu wa mbinguni? Kama ni kumwambia ukweli, wacha kweli iweze kutawala. Kweli ikitawala itakuweka huru, na kweli ikikaa ndani yetu, neno la Bwana anasema kwamba tutapata utakaso. Ukisoma Yohana sura ile ya 17 mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Simama katika kweli ya Bwana, ukipiga yowe ya msaada wa kiroho, ili Roho Mtakatifu Mungu wa mbinguni akutie moyo, akutie nguvu katika jaribu ambalo limesogea miguuni pako. Piga yowe ya kiroho ili Bwana akupatie nguvu na msaada ambao utakutoa katika jaribu, changamoto ambayo unaipitia. Baada ya kwamba wanafunzi wa Yesu wamepiga yowe pale katika maji, baada ya kuona kivuli ama kuona mzimu, kama tafsiri kwamba wameona kitu cha ajabu kama ni mzimu hivi, kitu ambacho sio cha kawaida kukiona majini. Walipopiga yowe, ndiposa Yesu mwenyewe, kwa sababu ndiye yeye aliyekuwa akitembea juu ya maji, hasa wanaomba msaada kwa Yesu akisema, Bwana tuokoe, huku majini hakuna usalama. Kwanza kuna mawimbi makali, halafu pia tunaona kitu cha ajabu, mzimu. Je, wanataka kutuharibia maisha, tuzame katika bahari? Yesu anatokea, anasema hivi, mstari wa 27, Mara Yesu akanena, haleluya. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Au matumaini kiasi gani haya! Jipeni moyo, ni mimi, tena msiogope. Yesu anajitambulisha kwao na kujionyesha kwamba ni yeye, tena wasiogope. Baada ya kwamba wamepiga yowe, Yesu anajidhihirisha kwao. Anapojidhihirisha, anajitambulisha kwao, ni mimi huyo mnayemwita, ni mimi, niko hapa, msiogope wanangu. Asubuhi ya leo nipo kukutia moyo rafiki yangu mpendwa, ya kwamba katika njia unazozipitia, katika mapambano makali unayopitia, Bwana yuko pamoja na yeye, yuko pamoja na wewe. Naam, tena anajitambulisha.
Anajitambulisha kwako akikutia matumaini asubuhi ya leo. Wakati huu mpendwa, ambao umeketi hapo mahala ukisikiliza sauti hii, ni yeye anajitambulisha katika mapambano hayo, katika furaha yako, katika huzuni yako, ni yeye anajitambulisha kwako. Usiogope, ni wakati ambao anakutia nguvu. Yesu au Mungu wa mbinguni anazo njia maelfu za kukuokoa katika majaribu unayopitia, katika furaha unayopitia, na hata katika huzuni ambazo unazipitia. Yeye anazo njia maelfu ili kwamba uweze kuona utukufu wake. Je, ni kwa kiasi gani wewe binafsi unatoa maisha yako kumtafuta Bwana? Hata sasa ninamshukuru Mungu, umeyatoa maisha yako kumtafuta Bwana, na Bwana ayazingire sana na akutie nguvu na akupatie tumaini la kutosha. Tunajifunza ya kwamba Yesu anapojitambulisha kwako hakuachi kama ulivyo. Kumbuka Yesu alijitambulisha kwa Danieli, na Danieli aliweza kushinda majaribu. Aliweza kushinda jaribu la chakula, lakini vile vile aliweza kushinda jaribu ambalo lilikuja mbele yake, ambalo mpaka likapelekea yeye kutupwa katika tundu lile ambalo simba wenye njaa walikuwepo. Ni imani ya pekee ambayo ilijazwa ndani yake, ambayo Bwana na Mungu wetu wa mbinguni alikuwa amempatia. Lakini vivyo hivyo ninasoma katika kitabu kile cha Daniel sura ile ya 10 mstari wa 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele zangu, mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya! Danieli anapokea ushindi, anaambiwa usiogope. Neno usiogope ni neno ambalo linatutia moyo, kuto kuvunjika, kuto kukata tamaa, kuwa na mtazamo chanya na Mungu wetu wa mbinguni, kuwa na mtazamo chanya wa wokovu, kuwa na mtazamo chanya wa Roho Mtakatifu kuwepo ndani yetu. Ni kwa kiasi gani wewe binafsi umepata kuwa na mtazamo chanya wa kumpokea Kristo katika maisha yako? Sikiliza, yupo mtoto wako ambaye anahangaika sana katika maisha, unaona maisha yake hatoboi shuleni, anafeli kila wakati, ni mkorofi, unahitaji aweze kubadilisha tabia yake. Piga yowe ya kiroho, usiogope, Bwana yuko tayari kwa ajili ya kutenda na kumbadilisha. Cha msingi ni wewe kuwa direct, kuwa na mahusiano yaliyonyoka na Mungu wako wa mbinguni, kuwa na tafakari ya Mungu wa mbinguni kila siku, ukiondoa mashaka ambayo yanakuja katika maisha yako. Ukifanya hivyo, Bwana atatenda zaidi. Unakuwa na mashaka, na aidha labda unaogopa kuhusiana na utendaji wa kazi yako, labda kumwambia kwamba kuna siku ya mapumziko kwa ajili ya ibada bosi wako, unaogopa kumwambia. Uwe na moyo mkuu, mweleze, naye atasimama kama kukutetea. Mungu wa mbinguni atasimama kukutetea wewe mbele za watu wengine, kama ambavyo alisimama kwa Yusufu, alisimama kwa Danieli, alisimama kwa wengine, hata wewe ataweza kusimama na wewe katika maisha yako na changamoto unazozipitia. Mungu wa mbinguni anajidhihirisha katika maisha yetu asubuhi ya leo akisema tusiogope katika changamoto tunazozipitia. Usiogope, kwa sababu ni yeye anajitambulisha wakati fulani. Ni kwa sababu tu maisha yako umeyaweka kwake na una mahusiano ya moja kwa moja. Usiogope hicho kivuli ambacho nakiona cha bosi wako kukatisha tamaa, aidha cha mzazi wako kukatisha tamaa katika wokovu wa maisha yako ya kiroho, kubatizwa ama kumfuata Kristo. Sikiliza, wakati ni sasa, usiogope. Shuka magotini na kumtumaini yeye. Ukimtumaini yeye, hakika yeye atafungua njia zako. Usiogope, yeye atatembea na wewe. Ukiingiza hofu, manake umeingiza njia ambazo mwovu anaweza akazipitia kukuangusha. Ngoja nitoe kisa kidogo.
Ulikuwa mwaka 2021. Rafiki yangu mpendwa, nilikuwa ninatakiwa kwenda shule, alafu sina ada. Hela ilikuwa nyingi sana ambayo inahitajika, karibu kama shilingi 1,200,000 hivi ya Kitanzania, ili niweze kwenda shuleni kulipa ada pamoja na mengineyo ambayo alikuwa ananipasa kufanya kwa semester. Namtegemea ni baba kwa ajili ya ada, lakini sasa nilikuwa katika mazingira tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta ada. Kwa bahati mbaya sikuwa na nguvu ya kuomba kwa wengine, bana nisaidie ada, nisaidie ada. Nilikuwa sina uwezo huo na niliona siwezi kuomba kwa watu nisaidie ada. Baba yangu yupo, baba yangu akaniambia, sasa unarudi shuleni, huko uliko umekusanya kiasi gani? Akasema bwana, katika kufanya kazi na kukusanya hapa mimi nina shilingi 100,000 kama na nusu ya nauli. Yeye akasema kama umepata nauli unatakiwa kwanza kwenda shule. Mimi pia sina ada safari hii. Nikamwambia sasa kama huna ada ya nini kwenda shule? Akasema sasa jitahidi. Akanitia moyo baba yangu. Nakumbuka niliondoka kwenda shuleni na ile fedha. Nilipofika baba alinitumia shilingi 400,000 ambayo nilibadilisha kupata kitu kama 600,000 hivi, kitu kama 600,000 na nikalipa ada. Lakini nakumbuka hiyo nilipolipa kwenda kuclear, nilikutana kwamba kuna fedha ipo zaidi ya ile 600,000 ambayo mimi nimeilipa. Kuna mtu akawa ameingiza karibu kama 800,000 hivi, kaingiza kwenye akaunti yangu bila kujua. Kwa hiyo na mimi nilipofika nikaweka ile 600,000, nimekaa kaa kidogo, nikasema sasa mitihani inakaribu kuanza, niende nikaclear, nikawaombe wanisaidie hiyo 600,000, fedha ambayo nitadaiwa tena huko mbeleni nitawapatia nikija semester inayofuata. Kufika ananiambia bwana, mbona ada umeshamaliza? Nakutana kuna fedha yote ya ada shilingi 1,400,000. Nilishangaa sana sana, na huwezi amini, nilifanya mitihani yangu nikaondoka, nikarudi nyumbani. Niliporudi nikakutana kwamba kuna mtu alikosea kodi moja akaingiza kwenye jina langu. Yeye anaitwa Ibrahim Saidi Duele, mimi naitwa Ibrahimu Zawadi Deule. Sikiliza nini ambacho nakiongea hapa. Mahali ambapo wewe unakata tamaa, unafikiri hauwezi, ukimshirikisha Mungu ndipo anapotenda na kufanya zaidi. Nilimwambia Bwana, sina ada, ninakwenda shuleni. Akatenda, akafungua njia, kwa sababu ada sikuwa nayo kwa ile semester, isipokuwa ile 400,000 aliyonipatia baba na 150,000 niliyokuwa nayo mimi, ambayo nilitumia kama nauli na mengineyo ambayo ilitusaidia kule shuleni. Bwana akafungua, kuna mtu akaingiza ada. Sio kwamba hakusoma yule mwingine, alisoma. Na baadaye tulipogundua kwamba ameingiza kwa makosa, ile fedha nilirejesha baada ya mwaka mmoja. Jinsi uaminifu ulivyokuwepo. Asubuhi ya leo Bwana atajitokeza kwako kwa njia tofauti tofauti. Unakumbuka Paulo na Sila walipoingizwa gerezani? Walipoingizwa gerezani kwa katika kukata tamaa kwao na kufika sasa tumtegemea Mungu wa mbinguni, wakati wanaimba nyimbo na hivi na vile, malaika ya Bwana akatokea, halafu akawaokoa kutoka gerezani, akawatoa gerezani na kuwaweka nje ya gereza. Lakini katika kuokoa wakasema, huyu ametutendea jambo kubwa sana malaika. Mkuu wa gereza alipokuja kuona kwamba hawa watu milango yote ya gereza iko open, iko imefunguliwa na wafungwa wale wapo wote, wakamshangilia Bwana kwamba sasa kama Bwana amewaokoa nyinyi, mngeweza kutoka na kuondoka, lakini mpo. Walimtukuza Bwana. Anafungua milango na Bwana anatupatia njia. Asubuhi ya leo kubali kufungua njia, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe. Atafungua milango yako ya changamoto unazopitia, atafungua milango ya huzuni unazopitia, lakini atafungua milango kule kazini kwako, katika biashara yako. Bwana atatenda zaidi na zaidi, na jina lake litatukuzwa. Asubuhi ya leo, mkabidhi maisha yako halisi, mpatie moyo wako halisi, machozi yako yamimine kwako halisi. Piga yowe ya kiroho halisi inayomaanisha kuguswa kutoka ndani ya moyo wako, iliyokuwa wazi mbele za Bwana, isiwe na kificho ndani yake, Na Bwana naye atatenda zaidi na zaidi, na utukufu wake utaonekana na jina lake litatukuzwa katika maisha yako. Rafiki yangu mpendwa, ninashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Maisha yako yakabidhi kwake. Piga yowe ya kiroho, usiogope yeye Bwana anavyotenda katika maisha yako. Mwambie Bwana hayo yote yaliyo masumbufu ya maisha yako. Asante. Nahitaji kuomba na wewe katika asubuhi ya leo. Baba yetu wa mbinguni, maisha yetu bila wewe hatuwezi. Changamoto zaja hupita. Iwezekana tukaona kama kivuli pia, tukaona hofu ndani yetu. Tafadhali, tutakapoona hofu, tutakapoona mashaka, tutakapoona tashwishi yote inakuja mbele yetu, kimbilio letu sisi ni wewe. Tafadhali, tutakapokimbia mbele zako utuokoe. Halafu tutakapokuja mbele yetu tutie matumaini. Hata ndoa ambayo inakaribia kuvunjika, tie matumaini. Hata yule ambaye magonjwa yamempiga haoni njia kutoboa, Bwana tupatie matumaini asubuhi ya leo. Asante, neema yako yatosha, utukuzwe milele kwa jina la Yesu, amina.